Hali gani mtazamaji wa Mtanzania Digital, karibu katika wasaa wa michezo kupitia hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital. Awali yote ningependa kujitambulisha, mimi ni Mohamed Ulong. Na leo tuna wageni ambao wataenda kuzungumzia masuala ya uchambuzi wa mpira ambao kuelekea katika gemu ya Young Africans Sports Club ambayo itacheza na Pyramid FC huko jijini Mwanza. Niko na Bwana Badi Mchomolo na pamoja na Bwana Ayubu Hinjo. Tukianzia na Ayubu, unazungumzaje kuelekea katika mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Pyramid ambao utakaochezwa jijini Mwanza?
Actually ni mchezo mgumu sana ambao unaenda kutoa mategemeo au matazamio makubwa kwa timu zote mbili kuelekea kwenye mchezo wa pili ambao utaenda kuchezwa nchini Misri. Kama inavyojulikana, Yanga amehamisha mechi kaipeleka Mwanza kwa sababu imezoeleka kwa timu hizi mbili za Simba na Yanga kutumia uwanja wa Taifa, lakini pia tunafahamu strategy za Waarabu wanapokuwa kwenye viwanja vya ugenini, kwao waga hawaonyeshi kila kitu ambacho wako nacho, maybe labda kutafuta sare au ikiwezekana kupata ushindi, na kama wanafungwa kuwe na difference ndogo sana, pengine kufungwe bao moja, wafungwe 2-1 ili kuweza kucapitalize kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo utofauti ni kwamba Yanga wanakutana na timu ambayo ina ubora mkubwa sana kuliko wao, lakini si kwamba Pyramids hawafungiki. Ni timu ambayo inafungika, lakini kama kuna strategy nzuri ambazo mwalimu ataziandaa na wachezaji wake kuzifuata.
Badi Mchomolo, thamani ya kikosi cha Pyramid FC cha bilioni 52 ukikompea na Yanga, unadhani kuna mlingano wowote wa standard ya mpira ukilinganisha kwa mpira au thamani ya ligi ni kuwekeza na ili kuwe na soka bora kutokana na kuwekeza hivyo? Kwa maana hiyo ni kwamba swali langu, je, thamani ya timu ya Pyramid ya bilioni 52, je, unadhani inaweza kuwa kikwazo kwa Yanga kuto kupata matokeo?
Yote yanawezekana. Unajua mpira ni uwekezaji siku zote. Kwa hiyo kama timu, yani timu ili ifanye vizuri, tunaanzia kwenye management. Management inafanya vizuri kwenye kuwekeza. Sasa kama timu imewekeza, ina maana ina malengo fulani mbele. Kwa hiyo kufanya vizuri, kutofanya vizuri, yote ni sehemu ya mchezo. Unajua haimaanishi kwamba ukiwa umewekeza thamani kubwa sana kwenye kikosi chako hautofungwa. Tushaona Barcelona wanawekeza sana, PSG ni miongoni mwa timu ambazo zinawekeza, lakini uwekezaji wao haimaanishi kwamba ifungwe. Zinakuja kufungwa hadi timu inafungwa na timu ambayo imepanda daraja. Kwa hiyo uwekezaji na uchezaji, ile uchezaji ni vitu vile tofauti. Uwekezaji unasaidia kupata wachezaji wazuri, lakini ndani ya kucheza vizuri kunatokana na mfumo wa kocha, kunatokana na uelewano wa timu. Kwa hiyo kama timu imejipanga vizuri, ina uwiano mzuri mbele, katikati mpaka nyuma, ni rahisi kupata matokeo mazuri, lakini yote kwa yote ni dakika.
Kuwa na kadi nyekundu kwa mchezaji Lamine wa Young Sports Club, je, kunaweza kukaa na madhara yoyote kwa kuelekea katika mchezo wa Jumapili?
Katika mpira kuna kitu kinaitwa chemistry. Chemistry ni kitu ambacho kinaaminika, kina mchango mkubwa sana kwenye timu. Chemistry inatengenezwa na wachezaji wawili, watatu na kuendelea. Tangu msimu unaanza au hata kwenye baadhi ya michezo ya kirafiki ambayo Yanga wamekuwa wakicheza, tulikuwa tunaona Kevin Yondani anacheza na Lamine Moro. Ni wachezaji ambao takriban siku zilizokuwa zinaenda walikuwa wanakliki wakicheza pamoja, na inajulikana kabisa kwamba uzuri wa chemistry, hata mmoja asipomwangalia mwenzake anajua kabisa, kwa sababu kuna instincts ambazo zipo kwamba huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa hapa, yani inatokea naturally. Lamine Moro hayupo kwenye mchezo dhidi ya Pyramids. Ni kitu ambacho mwalimu wa Yanga Mwinyi Zahera anatakiwa kutengeneza mfumo au kutengeneza chemistry kwa muda mfupi ambao timu inaenda kucheza mchezo mkubwa. Ndio maana unakuja kuona kwenye mchezo dhidi ya Mbao, mchezo wa kirafiki pengine dhidi ya Pamba ambao ulifanyika baada ya mchezo dhidi ya Mbao, alijaribu kutengeneza combination tofauti tofauti kuweza kuona kama wanaelewana, kisha kutumia kwenye mchezo dhidi ya Pyramids.
Awali tuliona mwalimu Mwandila akiajiriwa Young Sports Club kama mwalimu wa viungo.
Lakini sasa tumeona amekuwa akibeba majukumu mbalimbali kama kocha mkuu na tumeona baadhi ya mechi akiwa akicheza na hakuwa anapata matokeo mazuri. Je, kuendelea kuwepo kwa mwalimu Mwandila katika nafasi ile aliyokuwepo, je, kunaweza kukasababisha athari zozote kuelekea katika game ya Jumapili ambayo itacheza Yanga dhidi ya Pyramid FC ya michuano ya shirikisho?
Kama awali walimsajili walimchukua kwa ajili ya sehemu ya benchi kwa ajili ya viungo, swala la viungo ni tofauti kidogo na swala la ufundi pale uwanjani. Ujue leo utanishangaza kidogo nikiona kwa mfano kocha wa Yanga Zaela anachukua majukumu ya kuenda kwa upande wa viungo, yani kama viungo, mambo ya viungo kule. Ule ni ufundi mwingine tofauti unajua. Kwa hiyo Zaela ana jukumu lake na alikuwa na jukumu lake, lakini kama professional yake ni yote kote kote anafanya na ana sifa hiyo, hakuna tatizo. Lakini kama wamechukua kwa kuwa hakuna mtu ambaye anafanya hivyo, sio kitu kizuri, kwa kuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo siafiki kama ni sehemu sahihi, kwa kuwa sijui kama yeye ana professional hiyo ya kuweza kufundisha mpira au ni yupo upande mwingine wa kuangalia wachezaji, labda hali za wachezaji nini kiufundi zaidi. Yani ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo sio kitu kizuri kwa upande.
Viwanja vingi barani Afrika vimekuwa vikifanana quality na yote ni kwa sababu ya uchumi wa mataifa. Mimi nadhani hilo itakuwa ni jambo la msingi. La tuangalie sasa kuelekea katika mchezo wa Jumapili. Yanga imekuwa haina matokeo mazuri ikicheza katika uwanja wa Mwanza. Na tumeona uwanja wa Mwanza ni uwanja ambao unampa hali ngumu sana Yanga akicheza. Na mchezo huu awali ilikaririwa kwa watu ungeweza kuchezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini sasa mchezo tunaanza kuona ukiwa unachezwa katika maeneo ya Mwanza. Je, kwa jinsi Piramidi ilivyojiandaa, ni kikosi chenye thamani ya bilioni 52 na Young Sports Club kwa hali yake ya sasa hivi. Je, Yanga inaweza kucheza mchezo wa kiushindani?
Kiufundi Yanga wamefaulu, kiufundi wamefaulu, bado kufaulu kwenye matokeo, lakini kuhamisha kule tayari. Kwanza sijui kama Pyramid walijua kwamba awali walijua kwamba watachezea uwanja wa Taifa, na kama walijua, kitendo cha kuhamisha sasa ni wamefaulu Yanga. Unajua unapomhamisha mpinzani kumpeleka sehemu nyingine, kwanza kuna mambo anayofikiria. Moja, uwanja unaweza kuwa mbovu, wao wameuzoea. Pili, hali ya hewa ya huko inaweza ikawa mbovu tofauti na hiyo. Kwa hiyo mtu anaanza kuathirika kisaikolojia kwamba huku tunaenda kukutana uwanja aina gani, lakini tunajua kwamba tayari waga wanatuma wawakilishi wao kwenda kuangalia uwanja, kwenda kuangalia mazingira watufikia nini. Kwa hiyo wakienda uwanja kiukagua kama FIFA au CAF nini, wamethibitisha kwamba uwanja unatumika, unafaa kutumika. Wao wanafika pale wanasema yes, tunaweza kucheza. Lakini tunatakiwa kujua kwamba haina msaada mkubwa sana ukikutana na timu kubwa ambazo zimewekeza. Timu ambazo zimewekeza, kwanza tunaanza kuangalia kwenye klabu yao ikoje. Timu kubwa zilizowekeza, kwa mfano tuchukulie Barcelona, sijui Real Madrid. Pale kwa mfano Barcelona ni camp, ule sio uwanja pekee ambao wanafanyia mazoezi pale, unapigiwa mechi, sometime wanafanya mazoezi, lakini kuna viwanja pale nje, na ndio maana unasikia kwenye viwanja sijui vya Emirates, kuna viwanja nje ya pale ambavyo vina hali tofauti. Kuna kiwanja ambacho ni standard kama kilivyo kama Emirates pale, lakini kuna kiwanja kingine kinaweza ikawa tofauti kidogo, yani kiwanja ambacho hakiko standard kama kile. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba hata wao wale Pyramid wanatumia uwanja mmoja unaitwa Juni 30. Juni 30. Kwa hiyo ule uwanja ni miongoni mwa viwanja ambavyo kama ilivyo kiwanja kilivyo cha Taifa, na nafikiri hata michuano ya mataifa Afrika ni moja kati ya kiwanja ambacho kilitumika.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga Sports Club wamekuwa wakijifariji kwa kusema kuwa kuja kwa wachezaji wa Pyramids ambao wanatokea katika mataifa ya Brazil, wengi wao ambao ni kikosi pia chenye thamani ya bilioni 52 kama hapo awali nilivyosema. Wanasema kuwa wachezaji wa Brazil hawana uoga nao, yani kwa maana kwamba ni wachezaji ambao wanafahamu wa Brazil awali walishali kuajiri katika kikosi chao. Je, kuwa na chemistry ya Brazil awali kwa timu ya Yanga kunaweza kukatoa amsha amsha yoyote kwa timu ya Yanga kuweza kupata matokeo kuelekea katika mchezo wa Jumapili?
Ni pengine ni wachezaji ambao walikuwa na viwango tofauti, kwa sababu Jaji ambaye tunamzungumza hakumaliza hata mwaka ndani ya Yanga. Pengine mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam ulikuwa upande wake, lakini baada ya pale hatukuweza kumuona tena. Wachezaji ambao unaowazungumza wa Brazil wa Pyramids Ni wachezaji ambao hata ukiangalia thamani zao unaweza kuona wana thamani kubwa sana.
Kubwa zaidi ya
Hata ukiangalia clip zao unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao wana mabalaa makubwa sana, pengine kuliko wale wa Yanga.
wa Yanga.
Kwa hiyo yote kwa yote ni mchezo ambao historia mimi haiwezi kucheza. Yaani historia haichezi. Hii yani hapa sisi tuko hapa sasa hivi. Twende tukashindane ndani ya dakika 90. Kwa hiyo haijalishi kama Pyramids wana Wabrazili au hawapo, lakini kwa upande wa Yanga pia haijalishi kama kuna Wabrazili au hawapo, dakika 90 ambazo zinaenda pale.
Lakini nje safari za Mwinyi Zahera kutokuwepo Yanga kwa muda, na hii ni kutokana kwa Kongo imekuwa ikicheza game mbalimbali za kirafiki. Unadhani inaweza ikawasili Yanga kiasi gani kuelekea katika mchezo wa Jumapili?
Kocha, kazi ya kocha kubwa ni kukana, yani muda mwingi anatakiwepo kocha awepo kuliko hata mchezaji. Yani kocha ndo anajua kuifikiria mechi na inayofuata kuliko hata mchezaji. Yani mchezaji anaweza akatoka mazoezini akaingia kambini, lakini kocha ndo anaifikiria ile mechi na kumwambia kwamba bana, hii mechi iko hivi, lazima wewe uwe kwenye hali hii, lazima ufanye hiki, hata kula unatakiwa ule aina hii ya vyakula ili uwe strong, ili ufanyaje. Kwa hiyo kocha ndo kila kitu. Sasa kama kocha anakuwa anatoka mara kwa mara, alafu wachezaji wanabaki, wachezaji wanafanya mazoezi sawa, lakini kuna mipango. Yani issue Injo kaongea hapa mwanzo kwamba yani matokeo yanatokana na kocha pia. Yani kocha jinsi anavyoitengeneza timu yake ndo jinsi anavyofikiria iwe. Kwa hiyo kama anatoka mara kwa mara, hii nafasi ambayo anatoka anamwacha nani? Nani ana uwezo wa kufanya majukumu yale ambayo alikuwa anataka kufanya. Haitowezekana ukaniambia kwamba atapata ripoti kwamba hivi ilikuwa no. Yeye sawa ripoti anapata, lakini yeye ndo mwenye mifumo, yeye ndo kila kitu. Na ndo maana hata kocha akipewa kadi unashangaa yuko jukwani, lakini timu ikifanya vibaya, hata kama kuna kocha ambaye yuko pale bench kwa wakati ule, yeye alaumiwe, angaliwe yeye, anaangalia yule ambaye amesababisha yeye kwa nini awepo pale. Kwa hiyo kama ana kadi nyekundu yuko juu, watu wanamwangalia yeye kwamba yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo kocha ndo ana msingi mkubwa kuifanya timu iwepo sehemu fulani.
Bwana Mchomoro, tunaelekea sasa katika gemu ya Jumapili. Je, tutegemee nafasi nne zitaendelea kuwepo?
Hakuna kinachoshindikana kwenye soka. Soka ni mchezo wa makosa. Yaani ili mwenzako ashinde lazima ukosee. Kwa hiyo chochote kinawezekana bila kujali ubora wa timu fulani. Wao wana uwezo wa kukosea. Wao binadamu kama binadamu wa Yanga, Pyramid ni binadamu. Kwa hiyo wanaweza wakakosea, basi kikubwa ni kutumia tu zile nafasi ambazo Yanga watazipata. Chochote kinaweza kikatokea. Yaani timu nne uwezekano unaweza ukawepo, kikubwa ni Yanga kupambana kwenye mchezo. Lakini rai yangu kwa mashabiki, mi ningesema mashabiki wa uchukulie mchezo ni wa kuheshimu, yani hasa kuheshimu wapinzani. Unajua mashabiki si waga tunajisahau sana tukipo uwanjani, eh? Unacheza na timu kubwa kama ile Pyramid, lakini ndani ya dakika 15 za mwanzo zile ukiona timu yako ina possess mpira vizuri na miliki mpira, kuna zile kauli, ndo hawatuwezi hao sijui nini zile. Sasa unajua wenzetu wana mbinu nyingi sana, alafu waga wanaosoma mchezo mapema. Kwa hiyo wanaangalia zile kelele mnazowapigia, mnawapa nguvu kweli wachezaji, lakini nguvu mnazowapa za aina gani? Ndio unakuta mchezaji huku baada ya kukaa beki anakimbia na mpira anaenda mbele moja kwa moja, anasahau. Yaani anaondoka anajisahau, anafikiri kwenda kufunga kutokana na kelele za mashabiki. Nenda unaweza, hawatuwezi sisi. Kwa hiyo wanaenda wanaacha huku nafasi. Kwa hiyo jamaa wanaweza akachukua mpira kwa urahisi wakapiga counter attack, tukapigwa kelele. Kwa hiyo tukazimishwa zile kelele zetu. Kwa hiyo kikubwa ni mashabiki kuheshimu, hatukatazi kusema wasishangiliwe. Tuwape support ya kila namna, kuwapa nguvu wachezaji wafanye vizuri, lakini tuheshimu wapinzani. Mimi naamini timu nne zinaenda.
Ndio, tutaendelea kuona Yanga wakipata matokeo nje ya nyumbani, maana Yanga wamekuwa na rekodi ya kupata matokeo nje ya nyumbani. Je, hilo katika viungo vya Misri tutategemea kuyaona hayo?
Ni moja timu ambazo zimekuwa na rekodi nzuri sana zikiwa away. Yote kwa yote inategemea na kitu gani watakifanya kwenye mchezo wa kwanza hapa. Mathalan mimi binafsi tatizo langu kwenye kikosi Yanga lipo kwenye safu ya ushambuliaji. Ni safu ambayo timu pengine imekuwa ikitengeneza nafasi ambazo kutumika imekuwa hazitumiki ipasavyo. Labda unaweza kukuta kuna nafasi tano lakini likafungwa bao moja au mabao mawili. Kwa hiyo ukikutana na wapinzani ambao wana uwezo mkubwa wa kudefense, inawezekana hata nusu nafasi usifanikiwe kutengeneza.
Kwa hiyo kama watafanikiwa kutengeneza nafasi na kuziconvert vizuri, kama tunapata nafasi, tuhakikishe nafasi tatu ambazo tunazifuata aidha zote ziko kambani au tuna mabao mawili ya uhakika. Kwa hiyo tofauti na ile ambavyo ipo, kwa sababu safu yao ya ushambuliaji unaweza kukuta Sidney akakosa nafasi tatu peke yake, Molinga akakosa nafasi tatu. Yani tuna na hapo tunazizungumzia clear chances ambazo zinapatikana.
Kutokuwa makini zinapatikana.
Kwa hiyo kama washambuliaji watakuwa na umakini zaidi kwenye eneo la mwisho, pengine kuna kitu cha faida zaidi ambacho Yanga watakuwa nacho. Lakini pia hata kwenye eneo lao la creation, kumekuwa hakuna ubunifu mkubwa sana kwenye kutengeneza nafasi. Mathalan kwenye mchezo dhidi ambao tumemwona Balama Mapinduzi akitumika kama kiungo mshambuliaji. Tazama jinsi ile nafasi alivyoitengeneza, tazama jinsi alivyombiti yule defender na kupiga ile vipass ndani na Sadney kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wana pengine wanamhitaji Balama ambaye atakuwa na ufiti wa zaidi ya 100% kuweza kuifanya ile kazi ya kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wao wa juu.
100%.
Lakini je, atafanikiwa? Ni kitu ambacho tunasubiri kukiona.
Na huo ni wasaa wa kimichezo tulikuwa tukuletea kutoka hapa katika studio zetu za Mtanzania Digital, na nakusisitiza usisahau kusubscribe channel yetu ya Mtanzania Digital, na nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea tunavyopandisha kila siku kupitia hapa YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital.